Kwa majina anaitwa Sam Samuel Moshi kutoka Iron Dragon Life Bearings. Tunakwambia kula chuma hicho. Iron Dragon Life Bearings msimu huu wa 88 tunapatikana kwenye maonyesho haya ya wakulima tukiwa hapa Njiro mkoani Arusha. Na tumekuja na suluhisho kwa ajili ya wakulima kwa upande wa matrekta, kwa wanaotumia matrekta na mashine mbalimbali. Kwanza kabisa tuna bearing mbalimbali za matrekta ambazo bearing hizi zinatumika kwenye majembe ya matrekta, kwenye miguu ya mbele ya trekta, miguu ya nyuma ya trekta, lakini pia kwenye majembe ya trekta. Lakini tuna bearing mbalimbali kwa ajili ya power tillers ambazo bearing hizo pia na zenyewe ni imara na zina ubora wa hali ya juu. Bearing zetu tulifanya kitu kinaitwa reverse technology, ambapo tulichukua bearing zote ambazo zinatumika Tanzania, lakini pia tukazipeleka nchini China zikafanyiwa tafiti, tukaja na bearing ambayo inafaa kwa matumizi ya Watanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hivyo bearing zetu, tuko na bearing mbalimbali kama nilivyotangulia hapo awali kusema, tuna bearing za matrekta, lakini pia tuna bearing za masemi trailer ya miguu ya mbele, ya nyuma, ya kwenye difu, lakini pia tuna bearing za mashine mbalimbali. Kwa hiyo ukija kwenye banda letu la 88 ili uweze kujifunza zaidi kuhusu matumizi ya bearing, lakini pia nawaambia ubora wa bearing zetu ni
Hapa kuendelea, usiotoke.
okay.
Ubora wa bearing zetu.
Ubora wa bearing zetu ni wa kiwango cha juu sana. Hivyo bearing hizi hapa, kwa mfano ukiwa unatumia bearing zetu, ukiwa unatumia zile grease ambazo ni sahihi kuwekwa kwenye bearing, ambazo ni grease ambazo ni ziko recommended na wataalamu mbalimbali duniani. Maana yake bearing yetu inaweza kukaa mpaka miaka miwili mitatu kwenye chombo chako au kwenye mashine yako unayoitumia. Hivyo bearing hizi hapa ni suluhisho kwa matumizi ya matrekta, ni suluhisho kwa wale wanaotumia magari makubwa, ni suluhisho kwa watu wa viwandani ambao wanatumia mashine mbalimbali. Kwa hiyo waje wajionee, waje wachukue mizigo yetu ya Iron Dragon Life Bearings. Kama kawaida tunakwambia kula chuma hicho.